Wapi Yanga? Yanga nilisaini mkataba ambao ulikuwepo ni wa awali, lakini ulikuwepo hauna.
Wale watu wote ambao wanajitekenya tekenya kwamba Kagoma ana kesi ya.
Huyu kijana tunamtaka ili sasa tusamee hili jambo.
Sasa hayo mambo mengine ni sawa sawa na mimi nilikuwa nataka, sawa ulikuwa unataka, lakini mchezaji ameshasajiliwa.
Asante sana Mwanazuma Online TV uliochagua kituo hichi kilicho bora kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike sasa katika michezo mbalimbali na taarifa ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo, lakini pia nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuibonyeza alama ya kengele ama kugusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa sana na ya kipekee ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Leo niko na maoni mengi sana ambayo yametumwa na wadau mbalimbali ambao wanatufuatilia hapa Zoomer Online TV, na nitakuja kukusomea maoni hayo moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Hakikisha nawe pia unaweka maoni yako kwako na sisi tutakuwa tunayasoma moja kwa moja. Tembelea pia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama X kwa kuandika Zuma Media, utapata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka pale kila zinapojiri. Karibu sasa nikujuze taarifa kuu na kubwa sana ambayo nimekusogezea, lakini kumbuka langu jina ni Steven Mulaki. Twende sambamba ili kufahamu yale ambayo nimeweza kukuletea. Basi moja kwa moja tuanze na taarifa hii ambayo inamhusisha Yusuf Kagoma, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi. Ni mara baada ya jambo lake kuanza kuzuka tena upya kuhusiana na usajili ama uhalali wa usajili ambao sasa hivi mchezaji huyu anautumikia pale alipo kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ni kwamba klabu ya Young Africans waliweza kutoa taarifa na kueleza kwamba Yusuf Kagoma alikuwa ni mchezaji ambaye alistahili kucheza katika klabu yao mara baada ya kuweza kusaini ule mkataba ambao walikubaliana Yanga na mchezaji huyo, lakini baadaye ikaonekana kwamba Yusuf Kagoma ameweza kusajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi na ni rasmi kabisa klabu hiyo imeanza kumtumia katika michuano mbalimbali. Baadaye taarifa zikatoka pia kwamba shirikisho ama wale wenye mamlaka basi wamezuia Yusuf Kagoma kuendelea kuchezeshwa katika michezo mbalimbali, huku majadiliano yakiendelea ili kuona namna gani ambapo wanaweza kumaliza swala hilo ambalo liliweza kuibuliwa rasmi kabisa na klabu ya Young Africans. Kwa upande wa timu iliyomuuza Kagoma, wao bado hawajazungumza chochote, lakini sisi tumefanikiwa kuzungumza na Yusuf Kagoma kwa habari ya jambo hili ambalo kwa sasa linaonekana kuitikisa ama kwa sasa linaonekana kuzungumzwa zaidi na wadau wa soka, huku wengine wakizungumza huenda klabu ya Simba ikapokwa na kupokonywa. Bila shaka ni alama tatu. Inaonekana kwamba Yusuf alishiriki katika mchezo mmoja, ni ule mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Fountain Gate, kumradhi. Kwa hivyo stories zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia nikukumbushe kidogo tu hapa msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi, namzungumzia Ahmedally, baada ya kauli nyingi kuweza kutolewa na yeye pia hapa alizungumza na ameongelea kuhusu pia swala zima la mchezaji huyo kuweza kusajiliwa katika klabu ya Wekundu Msimbazi. Lakini kabla ya yeye kuzungumza, alizungumza pia msemaji wa klabu ya Yanga na akaeleza waziwazi kwamba kwa msimu huu ama kwa wakati huu hakuna kombe litakalofunikwa ili mwanaharamu aweze kupita. Hayo ni maneno ambayo aliyatumia Ally Kamwe wakati alipokuwa akizungumzia ishu hiyo ya Kagoma, na aliongea akimaanisha kwamba kwa sasa watahakikisha kwamba wanaisimamia ama wanasimamia jambo hilo mpaka liweze kufikia tamati. Na kikubwa ambacho aliweza kukizungumza, alisema kwamba wanatamani ama wao wanachotaka kukiona ni haki ikitendeka, kwa maana ya utaratibu ambao unafuatwa siku zote kuhakikisha kwamba haki imepatikana kwa mchezaji, lakini pia kwa timu husika ambazo zimeingia katika mgogoro huu. Haya, huyo hapa ni Ahmedally, msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi, akizungumzia swala hilo la Kagoma. Ahmedally, wafahamishe wadau mbalimbali wa soka, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi kuhusiana na ishu ya Kagoma. Imeonekana kuwa imekuwa sakata zito ambalo linaonekana kama kuumiza watu vichwa, huku mamlaka pia zikionyesha kushughulika na jambo hilo na kuweza kumzuia mchezaji huyo kucheza. Pengine labda hili kwa upande wa kwenu ninyi mnalichukuliaje Ahmedally, na unawaambia nini hawa ambao mpaka sasa wanaizungumzia ishu ya Kagoma? Wewe unafahamu nini kuhusu kesi hii ya Kagoma?
Wale watu wote ambao wanajitekenya tekenya kwamba Kagoma ana kesi ya. Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Kwa nini hakucheza mechi ya Tabora? Kwa sababu alikuwa majeraha, majeraha ambayo alitoka nayo tangu tukiwa Misri.
Akaikosa mechi ya Simba Day, akakosa na mashindano ya Ngao ya Jamii. Lakini Kagoma amepata leseni yake kabla hata timu haijakwenda prison. Wale watu washamkosa. Mchezaji ukishamkosa unatulia, unaendelea na maisha yako mengine. Acha kwanza kumfatafata mtoto wa watu. Kijana hana dhambi yoyote, hana shida yoyote.
Yes, kwa upande wa Ahmedally, msemaji huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, amehitimisha namna hiyo na kueleza kwamba anachokifahamu yeye kuhusiana na ishu nzima ya Kagoma ni kwamba Kagoma hana shida yoyote, na ameweza kuthibitisha hapa na kusema kwamba ni mchezaji halali. Wakati huo tulimsikia pia Mzee Mangungu, mwenyekiti huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, alizungumza vizuri na kusema kwamba klabu hiyo iliweza kufata taratibu zote na kupata vibali vyote ambavyo vilimruhusu mchezaji huyo kuweza kucheza. Lakini kikubwa ambacho alikizungumza Mangungu, alieleza kwamba kwa sasa wanaiachia mamlaka husika kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba wanamaliza jambo hilo kwa namna ambavyo wao wataona imekaa sawa. Lakini kwa upande wao wanasema kwamba hakuna jambo ambalo hawakufuata taratibu, na wakati wanamnunua mchezaji basi timu yake aliyokuwa akihudumu mwanzo iliweza kutoa ile barua ya kuruhusu ama ile wanasema release letter kwa ajili ya kukubaliana ama kwa ajili ya kumwacha mchezaji huyo kuweza kuwa huru. Sasa hilo ni kubwa, lakini kubwa ni kuhusiana na yeye Kagoma mwenyewe, Yusuf Kagoma, mchezaji huyo ambaye amekipiga sasa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na anaendelea kufanya mazoezi na klabu hii huko akiwa tayari amekwisha kuzuiliwa na mamlaka kuhusiana na kuchezeshwa ama kutumika katika mechi mbalimbali. Yeye tumeweza kuzungumza naye pia na kumuuliza baadhi ya maswali ambayo wadau wengi sana walikuwa wakiendelea kujiuliza kuhusiana na ishu nzima ya uhalali wa mkataba ambao walikuwa nao ama ambao yuko nao kwa sasa pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kagoma, tafadhali tujuze pengine labda mambo yanayoendelea kwa sasa. Tunasikia wadau mbalimbali wakikuzungumzia kuhusiana na mkataba wako na uhalali wa mkataba wako wa kuweza kuwa pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Labda uliwahi kusaini mkataba wowote na klabu ya Yanga, na kama ilikuwa hivyo basi ni kipi ambacho kiliweza kutokea na kukufanya kusaini na Yanga lakini kwenda kuchezea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi?
Yanga nilisaini mkataba ambao ulikuwepo ni wa awali, lakini ulikuwepo hauna issue yoyote, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa nimeongea nao na tukawa tumekubaliana kwamba watafanya, lakini mwisho wa siku hawakufanya. Kwa hiyo hiyo ilinipelekea pia Simba walivyokuja kaona niende Simba.
Kagoma, tunafahamishwa na wadau mbalimbali pamoja na vyombo mbalimbali vya habari vinazungumzia kuhusiana na sakata lako, lakini wengine wakieleza kwamba klabu ya Yanga wao walitangulia kuweza kuleta ofa yao na mapema sana uliweza kuchukua mkataba wao na kuweza kuusaini. Vipi kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ishu yako wewe na Simba ilianzia lini pengine?
Nafikiri issue ya Simba ilianza mwezi wa, yani ilikuwepo serious kuanzia mwezi wa 12 kwenye dirisha dogo, katikati ya msimu ndo Simba alinipigia simu kwa mara ya kwanza. Nikamwambia mimi bado na mkataba na Singida, kama unaweza kuongea na Singida, issue ikaisha. Nafikiri ilishindikana. Lakini walikuja wakaniambia baadaye kwamba sio issue. Baada ya msimu kumalizika, sisi tutakaa chini, tutazungumza, tutajua jinsi gani tunaweza tukakupata. Nikamwambia basi sawa, haina shida.
Labda kwa faida tu ya mtazamaji wa Zoomer Online TV, Kagoma, tujuze pengine labda kuna timu nyingine ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara ziliwahi kuweka mezani ofa zao, na kama zipo ni zipi?
Timu zilikuwepo ni nyingi. Namungo alikuwepo, Mashujaa, Yanga, Kagera, zilikuwepo nyingi sana.
Mwisho kabisa Kagoma, tujulishe sasa ni kwa nini wewe uliamua kuichagua klabu ya Wekundu wa Msimbazi wakati huo wewe ukiwa umesha saini pia katika klabu ya Young Africans kwa ule mkataba ambao wewe mwenyewe umeeleza kwamba kuna vitu ambavyo mliweza kukubaliana lakini wao hawakuweza kuvifanikisha. Nini kilikupelekea wewe sasa kuamua kuichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi?
Hapa katikati kweli mambo yalikuwepo ni mengi na stori zilikuwepo ni nyingi, kwamba mara naenda huku, mara naenda huku, mara naenda huku. Lakini mwisho wa siku mimi nilichagua kucheza Simba. Kwa sababu niliamini ni sehemu ambayo ni sahihi kwa upande wangu na ndio natakiwa niweze kuonyesha kile nilicho nacho. Nimechagua Simba, naweza nikawa na sababu nyingi. Lakini wakati mwingine mtu unachagua kile ambacho labda wewe unataka. Mimi nilitaka kucheza Simba, ndio maana nikachagua kucheza Simba.
Asante sana. Basi hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kutamatisha na kuzungumza na Kagoma. Ukweli ni kwamba klabu ya Young Africans iliweza kumsainisha Yusuf Kagoma mkataba wa awali. Yeye ndivyo ambavyo anasema, lakini kuna vile vitu ambavyo walikuwa wameweza kuzungumza na hawakuviweka katika utaratibu, jambo ambalo lilimfanya sasa naye kufanya maamuzi ya kuweza kuhamia upande wa pili ama kuweza kuhamia kule ambako sasa anahudumu, na maanisha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama Simba Sports Club. Nimekusogezea taarifa hiyo mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini nilikuahidi pia nitasoma comment zako. Naomba uweke comment yako hapa na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma. Nimepokea comment nyingi sana, nyingi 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 sana kuhusiana na issue nzima ambayo alizungumza Ally Kamwe, msemaji huyu wa klabu ya Young Africans, kuhusiana na issue ya Kagoma, lakini pia Mangungu ama mwenyekiti huyu Murtaza Mangungu pia alizungumza. Habari hiyo ina comment na maoni mengi sana ya wadau. Sasa ili tuende vizuri, hakikisha na wewe unaweka comment yako kwenye habari hii, kwa sababu habari hii na habari ile ambayo ilipita ya zote zinamhusu Kagoma. Kwa hiyo unaweza kuweka maoni yako ili kwa pamoja nitakapokuja kuyasoma maoni yako mtazamaji wa Zoomer Online TV, basi niweze kukusogezea na kuweza kukusoma moja kwa moja hewani. Tunathamini sana mchango wako wewe mwana Zoomer Online TV. Asante sana kwako ambaye umesubscribe. Nitasoma comment yako kwenye habari inayokuja baadaye baadaye, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kuweka comment, lakini pia wewe ambaye umeweza kushare na kushukuru sana. Endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama X kwa kuandika Zoomer Media. Utakuwa unatupata hapo na moja kwa moja utaweza kuona taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Langu jina mimi ni Steven Mulaki, nikushukuru kwa kuwa nami, nikutakie wakati ulio mwema, baki salama, na hii ni Zoomer Online TV.